Vipaumbele vya maisha vya watu wengi vimemzuia Mungu kuwasaidia. Kama kwenye maisha yako kipaumbele ni hela,
If in your life your priority is money,
your vision is all about money.
tu kipaumbele chako ni pesa.
Kila ukikaa namna hii unawaza, siku moja nitashika hela, nitakuwa mtu mkubwa, nitafika mbali.
Every time you think, one day I'll get money, I'll become a great man, I'll reach far.
Nataka nikwambie, hujajua kitu unataka,
Let me tell you, you don't know what you want.
hujajua nini unataka.
You don't know actually what you want.
Jambo jingine, kama kwenye maisha hadi leo
Another thing, if in your life up to today,
ukikaa ukawaza, unawaza umaarufu ulio mbele yako,
when you sit and think, you only think about your own progress, how you shall be popular.
namna utakuja kuwa maarufu, kila mtu atakuwa anakusalimia kwa heshima.
Everybody will greet you with a great respect.
I tell you, you don't know yet what you want.
Na kuambia bado hujui unahitaji nini.
Sasa evangelist, unamaanisha nini?
Now evangelist, what do you mean?
Utagundua kuna kiwango unaweza ukafika ukawa na pesa ukagundua ni ubatili
You'll come to know there is a dimension you shall reach, you shall have money, and you think that is vanity and feeding wind.
na kujilisha upepo. Ni wenye hekima watanielewa kitu nafundisha leo.
It's only the wise will understand what I'm teaching today.
Kuna kiwango unaweza ukafika ukagundua heshima na umaarufu
You can reach a certain dimension and come to know that respect and popularity.
ni ubatili na kujilisha upepo.
You'll come to know that popularity and all this is vanity and feeding wind.
Na ndio maana kuna watu ambao hawafungi na kuomba ili wawe na hela na wana pesa.
And that's what there are some people who don't fast to have money.
Hawafungi na kuomba.
They don't fast and pray to have money.
Kuna watu ambao hawafungi na kuomba kuwa maarufu. Ni maarufu kila mahali.
Some people don't pray and fast to become popular. They are celebrities.
Suleimani baada ya utajiri wote na heshima zote alizokuwa nazo,
Solomon, after all the riches and the honor he had,
alikuja kuhitimisha akasema ya kwamba hakika
he came to conclude that surely
ni ubatili na kujilisha upepo.
it is vanity and chasing wind.
Ikiwa maono yako ni kuja kupata hela peke yake, alafu ukishapata hela alafu mwambie jirani yako, ikiwa maono yako ni hela tuje ushike, alafu
If our vision is only to have money, and then what next? After you get money, what next? Tell your neighbor, if your vision is only to have money, what next?
haya, muulize, ikiwa maono yako ni kuja kuwa tu maarufu, alafu.
If your vision only to be popular, what next?
Mchungaji mmoja alikuwa anahubiri mahali fulani, anapambana,
One pastor was preaching in a place.
kahubiri kamaliza, akawa anasema watu wachangie sijui nini,
He preached, and after preaching, he asked people to contribute something.
Mmoja akatoka akasema natoa bilioni 1.
One of them came and said, I'm going to give 1 billion.
Mchungaji akapiga sarakasi akafunga na ibada kabisa.
So the pastor made some acrobatics and closed the service altogether.
Hey. Umenisikia nilichosema?
You hear what I'm saying?
Walikuwa wanazoea 100,000, 200,000.
They started 100,000.
Sasa akaja mmoja akasema bilioni 1.
One came and said 1 billion.
Mchungaji akasema umesema bilioni 1?
Pastor asked, what? He said 1 billion.
Akaweka microphone chini kwanza.
He put the microphone down.
Akapiga sarakasi, alafu aliposhika, tumemaliza ibada, tutakutana wiki ijayo.
He somersaulted and said, we have finished the service, shall meet next week.
Kuna kiwango cha maisha utafika
You shall reach a certain dimensions of life.
ambacho utagundua fedha ni ubatili na kujilisha upepo.
That will come to learn that money is only vanity and chasing wind.
Kama hujafika hapo bado unasumbuliwa na roho ya umaskini.
If you have not reached that dimension, you are being troubled by poverty.
Kuna kiwango cha maisha utafika
There is a level of life you're going to reach.
utagundua ya kwamba umaarufu na heshima
You'll come to know that popularity and honor,
ni ubatili na kujilisha upepo.
that is vanity and chasing wind.
Ukishafika hapo sasa, kama kipaumbele chako kilikuwa ni pesa,
When you reach there, if your priority was money,
kama kipaumbele chako kilikuwa ni umaarufu, huna sababu tena ya kuendelea kuishi.
if your vision was popularity, you have no reason to continue living.
Inabidi ufe, maana umeshatimiza maono.
You are supposed to die because you have accomplished your vision.
Sasa kama hivyo sio vipaumbele, kipaumbele ni nini?
So if this is not your vision, not your priority, what is the priority?
Utagundua kipaumbele ni kimoja kikubwa.
You'll come to know there is only one major priority.
Na haya ndio maono ya kila mwanadamu Mungu aliyomleta chini ya jua,
And this is the vision for any person who God brought under the sun.
awe msaada kwa mtu mmoja.
Should be a helper to one person.
Unajua tunapoweka malengo ya kimaono,
Do you know when you put the priorities about your visions?
we are excluded ourselves. So vision is not for you.
Tunajitoa sisi wenyewe.
If your vision is yourself, you are dead.
Maono sio kwa ajili yako.
You are not living.
Kama maono ni kwa ajili yako, umekufa.
Vision is not for you.
Maono sio kwa ajili yako.
Na ndio maana maisha hayana maana kama hujawa msaada kwa mtu mwingine.
And that's why life is meaningless if you have not become a helper to another person.
Visions is not for you.
Maono sio kwa ajili yako.
Mimi niko hapa nawahudumia, nasimama sawasawa na Mungu alivyoniweka.
I'm here, I'm serving you, I'm doing according to the way God established me.
Hata siku nikilala nikaondoka,
Even the day I sleep and go away.
lakini watu wataendelea kuja hapa kanisani, wataendelea kuabudu, wataendelea kumtafuta Mungu.
But people continue coming to church. They will continue to worship God. They will continue to seek God.
It was not just for me, it's for others.
Haikuwa tu kwa ajili yangu, ilikuwa ni kwa ajili ya watu wengine.
You will know that you are serious in your vision if you have something for someone.
Utajiona uko makini katika maono yako kama unaangalia juu ya mtu mwingine.
Kama una kitu juu ya mtu mwingine,
If you have something for another person.
Mungu amekuumba wewe unayenitazama hapa,
If God ever created you
ili uje uwe msaada kwa mtu mmoja.
in order to become a help to another person.
Kwa hiyo mtu anayewaza kuanza maono yake, anayewaza kusimamia maono ambayo Mungu amempa,
So if any person think about to stand by the vision God has given to him,
atagundua ya kwamba si tena kwa ajili yake,
you'll come to discover that it's not only for that person, it's for another person.
ni kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana Yesu akatoa mfano akasema,
And that's why Jesus gave a parable saying, he made it openly, openly,
akaweka wazi akasema wazi kabisa ya kwamba hakuna mtu mwenye upendo kama huu
that there is no such a great love
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
that a person to give out his own life for the sake of his friends.
Wewe unatoa nini kwa ajili ya watu?
What do you give out for other people?
Inatafsiri una maono gani?
That interpret what kind of vision you have.
Unafanya msaada namna gani kwa watu?
How do you help other people?
Itatafsiri una maono gani?
That will show your vision.
Sasa Bwana akaniambia hivi, wewe kuwa na imani peke yake wakati hauna utayari wa kuwa msaada kwa mtu, hiyo imani yako haina faida.
The Lord told me this. You having faith alone, but you are not willing to be a helper to another person. That your faith has got no profit.
Yaani wewe jumlisha na imani wote hamna faida.
That means you plus your faith, you are nothing.
Yaani kama uko hapa unanisikiliza
That means if you are here and you are listening to me,
ama unanifuatilia kwa mtandao, Mungu amekuweka uwepo
or perhaps you are following me on the social media, God has created you to be
ili uwe msaada kwa mtu mmoja.
a helper for one person.
Hiyo ndio sababu ya wewe kuwepo.
That's the main reason for you to be here.
Sasa akaniambia hivi, watajie makundi ya watu 7
And he told me this. Mention 5 groups of people
ambayo nimezificha baraka zangu ndani yao
to whom I've hidden my blessings in them.
na wanapaswa kuwa baraka kwao.
They are supposed to be blessings to them.
Andika makundi 7
Right? 7 groups that forces me to become a helper to them.
yanayonilazimu kuwa msaada kwao. Kundi la kwanza ni watu unaoweza kuwasaidia wasicho na cha kukurudishia.
The first group, the people whom you can help, they have nothing to return back to you.
Yaani ni watu ambao hawana uwezo wa kurudishia
These are people who are not able to return to you
yale ambayo umewafanyia.
the kind of things you've done to them.
Yaani unamsaidia mtu, unatoa kwa mtu, unafanya kwa mtu ambaye kwa kweli hata akijikusanya miaka 100
That means you are helping somebody, you are giving it to somebody, you do it to somebody, the person surely, no matter how long it takes to gather himself, even 100 years, he cannot return what you did to him.
hawezi kurudisha ulichofanya. Iko baraka maalum.
There is a special blessing.
Nataka nikwambie, tukikufundisha kuwa na imani na hujaamua kuwa msaada kwa watu, huna faida.
I want to tell you, if we teach you to have faith and not willing to be a help to another person, you have no profit.
Utaamini utajenga,
You will believe you shall build, and then you shall build the house.
alafu utajenga, utatenga ndugu zako. Utaamini utainuliwa ofisini,
You believe you will be promoted in the office.
na kweli Mungu atakuinua kwenye hiyo ofisi.
True, God will promote you in the office.
Ukishafika kwenye hiyo ofisi, utaambia mtanijua, nilikuwa na ngoja nikae hapa ili niwakomeshe.
After you are promoted, you tell them, now you come to know. I was waiting for this title, so I have to deal with you.
Imani yako ina faida? Haina faida.
Does your faith have profit?
Mungu anataka vitu anavyoviachia kwenye maisha yako, vitu utakavyovipokea kwenye maisha yako, nawe ukawe faida na msaada kwa watu wengine, ndipo utamuona na yeye anakusaidia wakati wa shida zako.
God wants the kind of things He leads in life, the things you receive in your life. You go and be a prophet and help other people.
Mungu anataka nikwambie, imani kama hautakuwa msaada kwa watu wengine, hauna faida.
God wants me to tell you, faith, if you will not be a helper to another person, you have no profit at all.
Na ndio maana maono sio wewe, maono ni watu wengine.
And that's why vision is not you. Vision is other people.
Ukiona una msukumo, Mungu unasikia kuinuka, alafu unaona watu wengine, unaona taifa, unaona Afrika, unaona dunia, unaona una maono, lakini kama unaona wewe tu, unaona umekufa.
If you have a drive, but in that drive you see people, you see nations, you see other people, and that is to say you have the vision. But if you don't have that consideration, Then you are dead. You have no vision.
Maono sio wewe.
Vision is not about you.
Niwaambia maono ni imani ya Mungu kwa mwanadamu.
I told you vision is the faith of God towards man.
Yaani kile Mungu ambacho angekuja kufanya hapa duniani amekukaimu wewe uje ufanye hapa.
That means that which God will have to come to do on earth has commissioned it to you.
Amekukaimisha wewe. Kama kuna mwanafunzi mmoja alitakiwa pale chuo kikuu ashindwe chuo kikuu, akakukaimisha wewe akakuweka hapo chuo kikuu.
So if one student is supposed to fail university, he permitted you.
Alafu unfortunately wewe umekaa hapo uelewi, unakuwa ndo sababu ya yeye kukwama.
But unfortunately, you are there and you become a reason for him to be discontinued.
Sehemu yoyote Mungu aliyokuweka, uwe na hakika amekuweka kulingana na maono alionayo na eneo hilo.
Any place that God has established you, be assured you are established according to the vision in that earth.
Na watu watakaowaleta kwenye njia yako ni watu ambao hakika yake anategemea watapata faida kwa kuwepo kwako katika eneo hilo.
And the people that God will bring into a way, surely is assured that the second group,
Kundi la pili ni wale watu wanaokuchukia.
these are people who hate you.
Kuna baraka maalum imefichwa kwa wanaokuchukia.
There is a special blessing is hidden within people who hate you.
Yaani kwa hiyo lazima uwafanyie kitu wanaokuchukia
So you must do something to people who hate you in order for you to receive from God.
ili upokee kutoka kwao. Si Biblia inasema watendeeni mema wanaowaudhi?
The Bible says, do good to those people who offend you.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Wale unaojua wanakuchukia,
The people you know they hate you.
wanafanya vita na wewe.
They do war against you.
Wengine ni wapangaji wenzako hapo.
Some were called renters in the same house.
Yaani wanavurugu, wamejaa namna hii, kila wakikuona. Unajua kuna mtu ukimwangalia unaona sura yake sio ya jana na juzi.
You know, there are people look at them, you know their face, like not like yesterday.
Washirika wengine wao tunawafundisha makanisani huku, baadaye wanageuka wanatushambulia.
Some other members we teach in the church, later they turn back and they attack us.
Wanakusema vibaya, wanafanyeje?
They gossip against us. They backbite us.
Lakini una kazi ya kufanya.
But we have a work to do.
Kundi hili la pili ni la muhimu, na Bwana aliniambia niwakumbushe wa Tanzania,
This second group is very important. The Lord said I should remind Tanzanians.
ili imani yako ikawe ni imani yenye faida,
So as your faith can be profitable,
lazima ukazingatie kundi hili.
you must consider this group.
Wale watu wanaokuchukia, unajua kabisa wanakuchukia.
The people who hate you. You know for sure they hate you.
Unajua Mungu amedesign mioyo ya wanadamu katika kiwango ambacho they can discern quickly.
God has designed the heart of man in such a way.
Hujasikia mtu unakutana naye siku moja hapo unasema moyo wangu haujaendana naye kabisa.
Unaweza kutambua haraka sana.
Yaani umekutana naye wala hajaongea na wewe, alikuwa anaongelea kule mbali.
You meet a person the first time when you say, my heart is not.
Kama ni microphone alikuwa ameshika namna hii, lakini kuanzia kule nyuma ukasikia huku ndani
If I held the microphone like this, but from afar, you reject someone just from inside, by instinct.
inagoma. Na ndio maana ni wenye hekima peke yao huwa wanaachaga, wanaenda zaidi ya kuchekewa usoni kupima wenye upendo.
And that's why it's only the wise people who go beyond the smile to assess love.
Madam, people can laugh.
Watu wanaweza,
People sometimes even they can cry.
watu wakati mwingine wanaweza kupenda, wanaweza kalia, I can't live without you.
Siwezi kuishi bila wewe. Mtakufa.
I'll die if I live without you.
Lakini nataka nikwambie, hajui hata upendo ni nini.
But I won't tell you. He does not know what love is.
Watu wanaweza wakasusumuka.
People can be emotional.
Mimi nimekutana na watu ambao walikuwa wanaweza wakasisimuka mpaka wanatetemeka. Wewe ni mtu wa Mungu kabisa.
I met people who could jump up and down until they tremble. You are the man of God, completely.
Ukicheza unaweza kusema nimepata kondoo.
If you don't joke and think you've got sheep, but that's a wolf.
Kumbe ni mbwa mwitu mkali mwenye njaa. Wenye hekima hawaishi tu kuangalia watu hapa hapa, hapa ni reception.
The wise people don't just end look at people's faces. That is a reception.
Mwambie jirani yako hapa ni reception hapa.
In the face is only a reception.
Reception kuna waga mavidoido wanakupokea kwa bashasha, si ndio?
At the reception, you know, you have been received.
Nenda chumbani moyoni huku.
Go back deep to the room in the heart.
Na ni rahisi sana kwenda moyoni kwa wanadamu.
And very simple to go to the hearts of men is to listen to their word.
Ni kusikiliza maneno yao tu. Wala haihitaji kufunga na kuomba.
Does not need to fast and pray.
Ukiona umekutana na mtu siku moja, usoni anakuonyesha anakupenda, anakuchekea, lakini kuanzia mwanze kuongea mpaka anamaliza anasema ubaya wa mtu mwingine, kimbia.
You meet a person one day, in the face they smile. But from the first time you begin talking, he's talking about the things about another person, run away from the person.
Hey, anaongelea ubaya wa mtu
He's only talking the evil about another person, where it comes from, what that person did to him.
huko alipotoka, huyo mtu alichomfanya. Nakwambia saa ile ndio Mungu anaufunua moyo wako, moyo wake ndani yako.
That moment
Sasa usipokuwa makini sema okay, nipe mwaya, nipe, niambie yote.
God is revealing his heart towards you. Not careful, saying, okay, give me more.
Mungu anasema uke ntondo kwa kusuruma.
Go deeper.
Mungu anasema we ni mjinga ukajificha.
God says you are a fool and you hide yourself.
Ni rahisi sana kujua mioyo ya wanadamu,
Very simple to know the hearts of men.
sio kwa sura.
It's not by face.
Mioyo ya wanadamu inajulikana kwa maneno yao, tena sio yale ya hekima waliojipanga, wakati ambao hawajajua hata kama kuna mazungumzo.
The hearts of men are known by their hearts. Not wise words, but those words which come subconsciously.
Biblia inasema watu husema yaliyojaza mioyo yao.
The Bible says, people speak of things that have filled their
Kai! Mimi Mungu aliniambia ukiona mshirika anakuja kanisani kwako anaongelea ubaya wa mchungaji mwenzako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jua ya kwamba unampokea hatari, unapokea chui.
God told me, if you receive a member in your church, talk bad things, you receive a leopard.
Hata kama alifanyiwa mabaya huko, huwa namuuliza kilichofuata, ehe, je, mazuri ni yapi?
Even if there were bad things where it comes from, I ask them, what are the good things from that place?
Walisema kweli mabaya, walikufanya mabaya.
Surely,
Je, mazuri waliosema, waliokufanyia mazuri ni yapi?
surely they did evil against you. What are the good things?
Watu wanasema yaliyojaza mioyo yao.
People speak of things that fill their hearts.
Ili uwe mwenye hekima, sikiliza maneno yao. Ukisikiliza maneno yao, utajua mioyo yao. Utajua mioyo yao.
In order for the wise people, listen to their words, you'll come to understand their hearts.
Kwa hiyo wale ni watu wanaokuchukia na unajua wanakuchukia.
These are the people who hate you, and you know they hate you.
Kuna baraka maalum imefichwa ndani yao.
There is a special blessings hidden inside of them.
Ukisikia wanaumwa, usishangilie ukasema wafe.
When you see they are sick, don't celebrate when they are sick. Don't say let them die.
Wajue nina Mungu Bwana.
Don't celebrate when they are sick.
Wajue mimi ni kuhani.
They should know I am a priest.
Hey, wewe ni mgonjwa.
You are sick.
Kama wamelazwa,
If they are admitted in hospital,
wewe nenda wasalimie.
if they are admitted, go and greet them.
Una mkate wape, hata kama watatupa.
If you have a bread, give them. Even if they throw out, the most important is be careful.
Cha msingi uwe makini, wasikupe vitu ukala, maana utakufa.
They should not give you things to eat. Surely you shall die.
As long as unajua ni maadui hawakupendi.
As long as you know, these are the enemies, they hate you.
Tunaweza kuombea hata leo hapa, na kuna watu Mungu atatendea miujiza. Ule muujiza hauna maana kama utakufaidisha wewe, hautafaidisha watu wengine.
We shall pray for miracles today, and if that miracle is only profiting you, it's not profitable unless it helps another person.
Zile hela hazina maana kama zitakufaidisha wewe na hazitafaidisha mtu mwingine.
That money has got no meaning. If the money will only profit you, person,
Kile cheo ulichoamini ukapokea hakina maana kama kitakufaidisha wewe na wengine wasifaidike.
that title you believe is meaningless if it's only profit you and not others.
Mtu yoyote mwenye imani asiye msaada hana faida.
Any person with faith without help, that is a person without any profit.
Ndio maana nitakaa hapa kwa sababu nina imani, nikikuombea unapona, nitakwambia lete milioni.
And that's why I'm here, because of faith will pray for you, be healed.
Lete milioni ili nikuombee upone.
And I tell you, give 1 million to pray for you to be healed.
Sina faida.
I am profitless.
Kwa hiyo akija ambaye anayo milioni hataombewa.
So if there comes a person that 1 million, it won't be prayed for.
Akija ambaye ana hela hataombewa.
If a person has no money, it will not be prayed for.
Sina faida ya imani nilionayo.
I am profitless about the faith I'm having.
Na Paulo anasema hizo karama mlizopewa ni kwa ajili ya kufaidiana ninyi kwa ninyi.
And the Apostle Paul is saying the gift you have received is for help each other.
Kundi la pili ni kundi la watu, nimesema la pili, la watu wanaokuchukia
The second group is the group of people. The second group, the group of people who hate you.
na unajua ya kabisa wanakuchukia.
And you know for sure they hate you.
Iko baraka imefichwa na una kitu cha kufanya.
There is a blessing hidden inside of them.